ITV imefika katika stesheni ya reli na kushuhudia abiria wakishuka kutoka kwenye mabehewa ya treni na kupanda mabasi kuelekea Dodoma kwa ajili ya kupanda treni nyingine kuelekea mikoa ya bara, ambapo ameiomba serikali kutafuta suluhisho la kudumu katika eneo hilo ili kuepuka usumbufu unaojitokeza kwa abiria wanaotumia usafiri huo.
Tumekaa pale tangu saa 12 mpaka saa 1, tukarudishwa tena Kilosa. Kilosa tumelala pale, tumetoka pale asubuhi saa 5:30. Serikali kwa kweli jitahidi kurekebisha nani barabara, watengeneze nani, watengeneze reli.
Niambie kulikoni rafiki yangu?
Tumepata usumbufu na acha kabisa, maji mengi, usafiri tatizo leo siku ya nne. Lakini tumefika nani Kidete, maji yakawa yamezidi, basi tukarudishwa Kilosa, tumelala Kilosa. Na leo tumeambiwa tunapita kwa njia ya gari. Matokeo nani, mchanga ulikuwa mwingi, kwa hiyo treni ikashindwa kupita, basi wafanyakazi walifanya kazi wakashindwa kumudu kazi, tukaamua turudi kwa sababu maji yazidi kuongezeka na kule mvua zinaisha zaidi.
Maeneo hayo yanafahamika kuanzia zamani, ambapo shirika la reli lingechukua tahadhari kabla ya likadhibiti lile eneo ili kwamba lile eneo lisiweze kuleta madhara na kukwamisha wasafiri. Maana tunaposafiri hapa, dada yangu, kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine watumishi wa serikali, kuna wengine wanasafiri kwa niaba ya shida mbalimbali. Lakini unashangaa ile ratiba uliyokwisha kuipanga kwamba nitafika juma ngapi, hufiki kulingana na jinsi ulivyopangilia. Unaona? Na kuna wengine hapa hawana hela, watu wameshauza simu, wameishiwa hela, hawana kitu mfukoni, kwa wameshauza.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa amesema serikali ina mpango wa muda mrefu kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Japan kutafuta suluhu ya eneo hilo.
Tukaamua tuwarudishe watu hapa, wapandishe mabasi, na Dodoma tayari kuna treni ambayo inawasubiria. Waenda Dodoma, wataingia kwenye treni nyingine, wataendelea na usafiri wao kama kawaida. Lakini kama nilivyosema, kitu kikubwa ambacho kimetufanya tusipite pale ni kwa sababu za kiusalama wa abiria. Kitu cha kwanza tunafanya river training, kwamba ule mto uelekezwe katika mahala ambapo unatakiwa kupita, kwa sababu kinachotokea ni kwamba mtu unasogea kwenye reli. Lakini kitu cha pili vile vile kuna swala la bwao, kuna bwawa makaa matatu pale yamebomoka. Kwa hiyo tunataka tuweke nguvu zetu vile kwenye yale mabwawa kuhakikisha kwamba la kwanza ambalo tayari limeshaanza kufanyiwa kazi na wenzetu, kuwepo na bwawa, yale maji yakiwa yanakuja yasiwe yanakuja kwa fujo na sio control, yani yafuate sehemu yake. Kwa hicho kitu tutakifanya ni endelevu, lakini kuna long term plan ambayo kuna study ambazo zinafanyika. Watu wa JICA wanafanya detailed design, wataanza kuihamisha ile njia ipo sasa hivi kwenda milimani. Nafikiri kama
Ni mabasi ambayo yanafaulisha abiria waliokuwa wanatumia usafiri wa treni wakitokea Dar es Salaam kuelekea mikoa ya bara. Nikiripoti kutoka mjini Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.